Kwa familia na kwa Magoba tunasema pole. Magoba ni mwanabunge. So the only thing ni kushukuru tu mama kwa kutuletea kiongozi shupavu David Odhiambo Magoba. Unajua vile wamesema kupita Nairobi si rahisi, lakini Bamarachi efwe khwamanya khulinda buruchi, si watoto sikhunyala khuruka abundu wosi wosi Bamarachi, sikhurukanga Nairobi, sikhunyala khuruka Nairobi, nesimwenyele khuruka Busia, sili mwipange efwe khuli tayari khwalabalinda kali khunyala khulinda mheshimiwa Magoba Nairobi, Busia naye yalakhukhaya Bamarachi, muli tayari khweme nende mheshimiwa wefu Magoba, efwe khwamulinda bulayi area khandi mwesi mumulinda ano bulayi, si ndio? Mwalamwira endio endio te buongozi bulindwanga Bamarachi.
Kama hutaki, hama Kenya. Asanteni sana.
Thank you, thank you, Moshi one hour. Naomba speaker. Speaker kwa wapi? Mr. Speaker, naye ukimaliza naita Bwana Rais wa Jacaranda.
Kusimama kumaanisha kusimama, si kuketi. Kama umekaa na mtu na ameketi, mwambie ni wakati wa misa.
Nani? Ah, ungeenda tu mwambie akupea maji. Unajua sasa mimi nikienda tena ataona ni kama tujagree.
Sasa iko sawa.
Wako Mbogi? Wako Mbogi watu wa Nairobi County. Hii Mbogi ya Nairobi County.
Ya, kama wanaanza mwendo.
Anaenda, enda umwambie bana. Mwambie tu watu ya maji.
Wa kaunti ya Busia amekuja kukaa hapa ni kwa sababu ya heshima yako. Tulikuwa hapa mwaka uliopita wakati baba alienda. Tumerudi leo kwa sababu mama ameenda. Kwanza nichukue fursa kuambia wewe na ndugu zako, your family, kwa kufanya kitu kama hii. Mmepatia mama heshima kubwa, hata mahali yuko anafurahia. Kama mngekuwa mmejipanga vizuri, mama angekuwa hata wageni hawajakuja wengi, lakini kwa heshima yenu na tabia zenu imefanya watu wamekuja wengi kupea mama heshima ya mwisho. Tulikuwa na wewe Naivasha wakati simu iliingia, mama ameenda, na kwa haraka tukafanya haraka haraka, ukakuja nyumbani ukaanza mpangilio. Baadaye ukaniambia, Jera, nishikilie kama chairman, unisaidie kucoordinate mpango yako yote matanga. Na kwa heshima yangu na wewe singekuja hapa leo, lakini nimekuja kwa sababu wewe ni ndugu yangu mkubwa sana. Nilikuwa safari ya nje, nimeingia asubuhi, nimekuja tena asubuhi saa hiyo hiyo hiyo. By saa 2 nilikuwa Kisumu because of you. Tafadhali, hiyo roho yako uko nayo, endelea kushika nao hao watu wa Lower Savannah. Unawafanyia kazi. Naona kanisa imekuja full house kwa sababu wewe ni mtu wa kanisa vile vile. Si yeye ni wa kanisa? Yeye ni wa kanisa? Mtamshika mkono. Nimeona team Jacaranda. Imagine president wa Jacaranda, mtu ambaye anasukuma Ruto mpaka kwa ukuta. Ruto halali juu ya huyu jamaa na hii timu yake, wamekuja hapa nyumbani. Si ni heshima? Jamani, nasema team Jacaranda, rais, speaker, Omoshi wana hawa na kila mtu na ule mnono pia, muendelee kuwa ni roho, kwa sababu mmefanya sana anaonekana kama mkubwa. May God bless you. Kwa wale wako hapo wote, tunafanya kazi na ndugu yangu huyu, anafanya kazi vizuri ya watu wa kule Lower Savannah. Na mimi nasema hivi ndugu yangu, campaign bado, fanyia watu kazi. Mambo ya chama, mimi kazi yangu kuangalia nani ako kwa chama vizuri, nani anafanya kazi ya chama. Ikifika saa, ndugu yangu, I promise you we'll work together. Oh, mheshimiwa, karibu. Karibu bro. Just come here, just come here. Just come here. Kwa hivyo please, jua uko na mandugu. Umeona Mheshimiwa Tito ameingia kutoka Nairobi pia saa hizi.
Pia amekuja kuwa na wewe kwa hii shughuli kubwa sana. Therefore, before you sit down, my brother Tito, umechelewa kama watu wa utalii. But anyway, thank you so much. Wakati Magoba mamake alikufa.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunatambua kuwasili kwa Mheshimiwa Padri wetu Baba Paroko Father Linus Odoli. Tuweze kusimama kwa heshima, wote tusimame, wakubwa kwa wadogo. Ukiwa na kofia tafadhali.
So hiyo yote ni timu Jacaranda, na tunakuanga na ambassadors na wanaongozwa na Omosh, na Omosh ashaongea, but tuko hapa na Usiku wa Manane, sijui kama Usiku wa Manane. Salamia watu.
Asante sana Bwana Spika kwa fursa. Na singeongea mingi sana kwa sababu sisikii mzuri kwa koo. Naomba tu, naomba pole na nasalimia wanakanisa na wageni kutoka mbalimbali na viongozi. Mimi ndio kwa majina naitwa Usiku wa Manane. Usiku wa Manane. Yule anakwanga kando ya Omosh. Mpaka Omosh anapiga ngumi lakini bado anakuja tu. Asante sana Mr. Speaker.
Kuwakilisha members wa bunge la Jacaranda, Randere utaongea, alafu ndio rais aongee.
Kwa wananchi wote hamjambo. Kwa majina ilivyosemwa, naitwa Randere na Wajaluo walio kando hapa wanaelewa Randere nini. Slim but not thin. Jinsi Omosh ndio mweupe kwao, kwetu mimi pia ndio nimenona, na mimi ndio chairman wa watu wenye mwili kwetu nyumbani. Bila kusema mengi, Mheshimiwa Magoba na familia yote na wanamarachi wote, poleni kwa kumpoteza mama. Japo sisi kama Wakristo tunaelewa ya kwamba mama ameanza safari mpya ya maisha. Kwa hivyo hata tukiomboleza, tusiomboleze kwa kulia, bali tuomboleze kwa kufurahia, tukijua kwamba ufalme wa mbingu umefufuka kwake mama. Asanteni.
Asante. Kwa sababu ya time, tukaribishe rais wetu.
Ya, Wakristo, waheshimiwa wale ambao wako hapa, watu wa nyumbani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa familia, poleni sana. Mimi ndio naitwa William Jahom, President wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Kwa sababu sisi ndio tuko strong Bunge la Mwananchi Jacaranda hapa Kenya, hizo zote mimi ndio na control sasa. Sitaongea mengi sababu ya time. Mimi nawaambia tu, ukiangalia ile kazi tunafanya Nairobi, Bunge la Mwananchi Jacaranda, nyinyi pia tunataka mfanye kazi kama hiyo, ili tusikue na wale wanasiasa wanatunyanyasa. Tukiongea ndio sauti yetu itasikika, alafu wanasiasa hawatatunyanyasa sana. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Asante chairman, asante bwana speaker, asante Omosh One Hour na timu yetu yote ya Nairobi. Kama si nyinyi, Ruto angesign bill. Mlifanya Ruto apige nduru. Thank you so much. Now, Mheshimiwa Shadi, hii kwa kofia yangu ya chama. Nataka nimwite Nick. Mheshimiwa Nick, njoo. Huyu Mheshimiwa Nick amefanya kitu ya busara sana. Huyu ndiye alikuwa MCA wa Lower Savannah.